Ujio wa balozi wa China nchini Tanzania mkoani Kigoma umeacha neema kubwa baada ya kufikiwa kwa makubaliano ya utekelezaji wa miradi mitano ikiwemo ya ujenzi wa kiwanda cha kuchakata samaki eneo la Katonga na kituo cha biashara eneo la forodha ya Ujiji. Jacob Ruviro anakuja na maelezo zaidi.
Balozi wa China nchini na jopo hilo waliwasili ofisi za manispaa ya Kigoma Ujiji hapo juzi na kupokelewa na wenyeji wake Meya Hussein Ruhava na mbunge Zitto Kabwe, ambapo jana wametembelea maeneo kadhaa ikiwamo uwanja wa Senta ambao wamekubali kujenga viwanja vya michezo. Ujumbe huo ulitembelea bandari ya Kigoma upande wa meli na mizigo kabla ya kuelekea mwalo wa Katonga na forodha ya Ujiji ambako ndiko hasa ilikuwa kusudio kubwa la ziara hiyo kabla ya kuongeza maeneo mengine matatu. Pengine uwekezaji huu kutoka China kwa maana ya maduka, store pamoja na bandari hii kutakuwa na amsha kubwa ya maendeleo hapa Kigoma.
Wao wanakuja kuwekeza hapa maduka na maeneo ya kutunzia mizigo ili kuwezesha wafanyabiashara wanaotoka Burundi, wanaotoka Kongo, wanaotoka Zambia ambao walikuwa wanaenda kununua mizigo yao Kariakoo, au wengine wenye hela kidogo walikuwa wanaenda Dubai, au wengine wenye hela zaidi walikuwa wanaenda China, Guangzhou. Vile viwanda vitakuwa vinaleta ile bidhaa hapa Ujiji, kwa wale watu watakuja kununulia hapa.
Taarifa za uwekezaji huu zimeisisimua TPA Kigoma. Hapa ni katika bandari ya Kigoma Ujiji katika eneo la mizigo.
Wakiitikia uwekezaji, tija ipo, na tumejaribu sasa hivi kuwashawishi hata wenzetu wa Burundi ambao walikuwa wamekimbia kukimbia bandari yetu warudi tena.
Tayari mamlaka ya bandari Kigoma TPA imejipanga kutumia vema fursa ya uwekezaji huo katika eneo la forodha ya Ujiji.
Kutangaza tenda, tupo kwenye mchakato wa evaluation, lakini tunategemea mpaka mwanzoni Septemba gati hili likaanza kujengwa.
Ziara hii imeisha hii leo baada ya kikao cha pande hizi mbili. Mbunge Zitto Kabwe ameweka bayana maeneo matatu yaliyoongezeka, huku Balozi Dr. Lu akisisitiza uzalendo kwa wananchi kufanikisha adhima hiyo.
Balozi amesema kwamba hili atalitazama kuweza kuona kama anaweza kupata kampuni ya China ambayo inaweza ikaja ikawekeza katika kiwanda cha kukamua mafuta ya mawese.
Na maombi yangu ni kwamba ninyi nyote mnaweza kusaidia ile wawekezaji kujenga ile viwanda na kutoa msaada kuunga mikono naye,
因为工厂建好了，是为我们大家服务的。
kwa sababu kiwanda hiki ni kiwanda kinachohudumia ninyi.
Baadhi ya wananchi wa manispaa wamezungumzia makubaliano hayo.
Wavuvi tuta improve. Sasa tutapata soko la uhakika na vilevile mazao yetu yatapanda.
Wakituongezea ajira kwetu na sisi tutapata mafanikio ya Ujiji yetu.
Tayari ujumbe huo wa watu 8 wame